Yes bana, moja kati ya jambo la muhimu sana kwa msanii ni kuweza kuonyesha kile kitu ambacho anacho, na hiki ndicho tumeweza kukishuhudia hapa Mlimani City. Stamina Shorwebwenzi ameweza kupremiere, au sio, Love Bite Series ina ngoma tatu. Hapa tupo Samaki Samaki, Mlimani City. Mimi ni Pidi Gwa, hii ni SP Swahili Pods, na hiki ndicho ambacho kimeweza kutokea hapa Mlimani City. Just check this out.
Sanaa, mimi naheshimu sanaa. Kama sanaa inataka ufanye kitu fulani kifanye. Usiwe limited na chochote kama kuna sanaa. Kwa hiyo yote ulioiona hapa na ulioisikia ni sanaa. Nothing new, sanaa.
Okay.
Yeah.
Ukiangalia track number 1, track number 2, number 3 zimegonga katika kitu mapenzi. Kuna kuumizwa, kuna kufurahia, lakini pia kuna historia nzuri na nzito ya mapenzi. Hii labda inamaanisha nini, Stamina?
Watu wanakutana navyo mtaani.
Okay.
Kama wanakutana navyo mtaani, basi ni vitu ambavyo vipo na vinatokea.
Okay.
Nabidi tuheshimu hiyo na tunawakilisha mtaa. Kwa hiyo we here for the street.
Na tumeona future wife. Bwana, kweli Stamina sasa hivi ana akili ya kufikiria labda future wife wake mpya atakuwaje?
Hey, yani si mimi si mwanaume, maisha lazima yaendelee.
Yes.
Yaani mimi sio kwamba eti nikae hapa nikwambie eti niko single, ni uongo. Kwa lazima upredict the future. Yaani lazima ujue future wife wako atakuwaje. Unamtaka yuko wapi kwanza? Yaani vitu hivyo ni kawaida kufikiria kwa mwanaume yote.
Stamina. Nataka tuzungumzie movie namba 2 ambayo umemshirikisha mtu mzima, umemshirikisha Banana Zorro.
Banana Zorro.
Ngoma ilikuwaje mpaka Banana Zorro na si mwingine?
Banana Zorro mimi umeona mimi ni shabiki wa Banana Zorro. Na nilipanga kabisa lazima nije nifanye naye kazi. Alafu imetimia, nimefanya naye kazi.
Naona ngoma ya tatu yupo Road Music. Kuna wasanii wengi sana wachanga ambao wanachipukia. Na kwa nini akawa Road Music na kuna wasanii wakina Dayo wengine?
One of my favorite
Road Music ni mmoja wa wasanii ambao wanakubali sana.
kabisa, na nasikiliza sana muziki wake. Anajua yule kijana.
Kutoka Morogoro mpaka Dar, nataka tuzungumzie ngoma ya kwanza ambayo ndani kuna mapicha picha mengi sana. Yale mapicha vipi wasanii wengi, picha tofauti zilizojaa mole ndani.
Eh?
Zile picha ambazo zipo ndani zote zipo vipi?
Sanaa. Ukisikiliza nyimbo utajua kwa nini hiyo picha imewekwa. Kwa ni sanaa na haina disrespect kwa mtu yoyote. Mimi nimewakilisha mtaa, vitu ambavyo viko mtaa. Kila mtu ana dream ya kuwa na mwanamke fulani wa aina hii. Kwa ni ndoto za mtaa. Ndio nilichowakilisha mimi.
Labda kwa upande huo huo, katika picha ambazo zimeonekana katika video track number 1 future wife, labda Stamina hautakuja kupishana na maswali ambayo watu wengi wakafikiria labda ya picha ya idea za picha za wanawake uliowaweka labda ndo idea ya future wife ambao Stamina yupo tayari labda kusema kuoa ama watu ambao wanawakubali.
Ah, no, mimi nimesema nawakilisha mtaa. Naombeni nibaki kwenye kuwakilisha mtaa, sio mimi. Mimi naimba kwa ajili ya mtaa, kwa hiyo mtaa ndio unataka vitu vya namna hiyo.
Okay.
Kwa hiyo I respect the street, my nigga. Hala.
Sikia, oh, Stamina, sikia, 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 sikia.
Stamina.
Ukisikiliza Love Bite Series ngoma zote tatu ni ngoma ambazo zinafanana na ki content inafanana na Asiwaze. Hiyo unaizungumziaje?
Hazifanani kwa sababu wasiwasi ilikuwa inahusia mambo ya ndoa, hii sio ndoa.
Lakini si ni Love Bites, lakini ukiangalia hata nyimbo ya tatu sound like.
Yes. Ndio maana mwisho wa siku nikasema mapenzi hayana maana, lakini line yangu ya mwisho nimesema mapenzi hayana maana, lakini sio kwa watu wote. Mnaopendana pendaneni mpaka mkifa mzike wote. Kwa hiyo maana yake sio tu kwa mawazo yangu mimi. Una mpenzi wako mnapendana, endeleeni kupendana, ndio inavyotakiwa kuwepo. Sio lazima kila mtu aumizwe, wengine wanatakiwa kufly. That is
Lakini pia ukiigawa ukasema utatoa season 1 Jumatatu, inayofuata Jumatatu nyingine utaitoa ya pili na inayofuata utaitoa ya tatu. Sasa ukisikiliza kwenye audio ni content tofauti na ukiangalia kwenye video. Yaani huyu mtu ambaye anaisikiliza kwenye audio utamridhishaje apate picha yote kama kwenye video?
ndio maana tunatoa episode moja moja. Ukiwa unaangalia, si hatutoi audio, tutatoa video ili wewe unaona. Ukishaziona zote tatu utaelewa sisi tumemaanisha nini kuanzia ya kwanza, then utazisikiliza audio. Hizi audio zinafanana, usiseme kwamba haziungani, zinafanana. Unamtafuta future wife anapatikana, si unanielewa? Akipatikana unakuwa naye, unampa mimba, anazaa mtoto. Mtoto wako unataka fanya hichi na hichi, unarudi anakuchiti, na anakuchiti, unatukana na mapenzi. Kwa hiyo ni series.
Kwa mfumo utaanza kwanza ni video afu baadaye ndio itakuja audio.
Yes.
Okay, pengine labda pia Stamina, kuna watu watajiuliza, maana tulisikia moja interview yako ulisema baada ya Paradiso sasa hivi ni zamu ya Roma. Tunatarajia kupokea albamu yake, lakini pia tumepokea track tatu kutoka kwa Stamina tena. Labda hii inamaanisha nini?
Huyu ni Stamina.
Yes.
Roma naye ana project zake ambayo hajamaliza.
Kwa hiyo naye anakutakuja na project zake. Sijajua utamuhoji vipi Roma, lakini ndio hivyo atatoa project zake. Kama utaenda Marekani kumuhoji.